Mawaziri wanne kwa sasa wanakutana na wawakilishi wa madaktari kwenye juhudi za kutafuta suluhu kusitisha mgomo wa siku 8 uliotatiza huduma katika hospitali za umma humu nchini. Mkutano huu katika jumba la KICC unahudhuriwa na mawaziri wa afya, leba, hazina kuu ya kitaifa na utumishi wa umma na unajumuisha pia tume ya mishahara SRC na baraza la magavana. Mkuu wa wafanyikazi wa umma Felix Koskei akizungumza awali amesema mkutano utaangazia masuala yote 19 yaliyoletwa na madaktari na yale ya serikali. Mkutano huu kwa sasa unaendelea na tunajumuika pamoja na mwanahabari wetu Brenda Wanga ambaye amekuwa akifuatilia yaliyokuwa yakijiri.
Na Nimrod, tuko katika jumba la KICC ambapo mkutano unaendelea kati ya maafisa wa muungano wa madaktari pamoja na maafisa serikalini akiwemo mkuu wa utumishi wa umma Bwana Felix Koskei ambaye anaongoza mkutano huu, mawaziri wa leba, mawaziri wa afya, waziri wa fedha vilevile na waziri wa utumishi wa umma. Mkutano huu uliitwa baada ya kesi hii kupelekwa kotini na kushurutishwa kwamba watu wote hawa waje katika meza moja ili kujaribu kupata suluhu kwa mgomo huu wa madaktari ambao leo umefika siku yake ya 8. Mgomo huu ulianza wiki iliyopita ambapo madaktari walikuwa wakitaka kuwashurutisha serikali kuhakikisha kwamba wametimiza masharti ama makubaliano yaliyofikiwa katika mkataba wa CBA mwaka 2017. Madaktari wamesema kwamba mkataba huu umekuwa ukiwa kwamba haujakamilishwa inavyotakikana na serikali, hali ambayo imepelekea wao kuita mgomo huu ambao umeathiri hospitali karibu zote za umma nchini Kenya. Leo hii madaktari hawa vile vile walikuwa katika mji wa Eldoret katika hospitali ya rufaa huko wakiwasihi kwamba wakiwataka madaktari katika mji huo kujiunga na mgomo huu ambao pale jana pia katika hospitali za Kenyatta na hospitali ya Kenyatta University vile vile walijiunga na mgomo huu huku ikisitisha huduma kwa umma. Kwa hivyo mkutano huu unaendelea. Tumeelezwa kwamba kuna masuala 19 ambayo madaktari wanataka serikali ama mkutano huu uweze kujadili, yakiwemo kuongezwa kwa fedha ambazo zinatengwa katika sekta ya afya nchini kote, hasa kwa makaunti, wakisema kwamba wanataka serikali iweze kupeana shilingi takriban shilingi 425 ili kuwezesha huduma za afya katika nchi na katika kaunti mbalimbali ziweze kufanywa jinsi inavyofaa. Kufikia sasa Nimrod, ni kwamba mkutano huu unaendelea, hatujui utamalizika muda gani, lakini ni matumaini ya madaktari, maafisa wa serikali na vile vile wananchi kwa jumla kwamba suluhu itapatikana usiku huu. Nikurudishe kwako Nimrod.
Naam, asante sana Brenda Wanga huyo akiripoti kutoka majengo ya KICC ambapo mkutano unaendelea kwa sasa hivi unamhusisha mkuu wa utumishi wa umma, mawaziri wanne na maafisa KMPDU pamoja na SRC na baraza la magavana.